BTVONLINE, we do gospel first. Gospel first.
Mimi ni Salome Naftari kutoka BTV. Ni katika kanisa la Nabii Yeremia lilopo jijini Arusha, ambapo mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka jijini Dar es Salaam, Tumaini Mwasubila, amezindua albamu yake ya kwanza, na leo hii BTV tumeweza kuzungumza naye na ameweza kutueleza jinsi alivyoanza safari yake ya uimbaji.
Naitwa Tumaini Weston Mwasubila au Tumaini Mwasubila. Safari yangu ya uimbaji nilianza tangu nikiwa mdogo katika kanisa la Kisabato. Baadaye Mungu akaja akaniokoa, nikaokoka, nikaanza kuimba binafsi.
Aidha, ameeleza sababu zilizompelekea kuzindua albamu yake jijini Arusha.
Nimeamua kuja kuzindua Arusha, pia nimeangalia jinsi nilivyopokelewa Arusha. Ndio maana nimekuja hapa kwa sababu nimeona wengi Arusha wananipenda.
Sambamba na hayo, ameeleza ni kwa namna gani watu wanaotamani kufanya kazi pamoja naye watakavyompata.
Anayetamani kufanya kazi na mimi ananipata, napatikana, labda naweza nikataja namba za simu. Namba yangu ni 0719 08 2000. Tigo ya 19 08 2000. Hiyo napatikana WhatsApp, napatikana pia kunipigia kawaida. Instagram natumia Tumaini Mwasubila na Facebook natumia Tumaini Mwasubila. YouTube channel Tumaini Mwasubila.
Hata hivyo, amewashukuru wakazi wa jiji la Arusha kwa ushirikiano waliomuonyesha katika uzinduzi wa albamu yake.
Neno langu la mwisho kuwaambia BTVONLINE, nawapenda, asanteni sana kwa kufanya kazi na mimi, na pia napenda kuwashukuru watazamaji ambao wamekubali kuangalia hii channel. Mungu awabariki. Watu wa Arusha nawapenda, Mungu awabariki na nashukuru kwa support yenu.
Kwa upande wake, mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Bahati Bukuku, ambaye aliambatana na Tumaini katika uzinduzi huu, amewaomba watumishi wa Mungu kumpa ushirikiano Tumaini katika safari yake ya uimbaji.
Tumaini ni mwimbaji ambaye anajielewa, ameokoka, anampenda Yesu. Mimi nashauri wachungaji na watu wengine waweze kufanya naye huduma, watamfurahia zaidi. Ni binti anayeimba vizuri, anampenda Mungu, ameokoka vizuri, ana ushuhuda mzuri. Kwa hiyo pia wasiache kumwalika. Yeye anaenda vijijini, mijini, hata huko kwenye nchi za watu ukimpa nafasi anaenda, kwa sababu yeye kazi aliyokuwa nayo ni kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Kwa hiyo sina shaka nikiongea kwamba yuko tayari kwenda popote kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Pia ametoa maoni yake juu ya soko la muziki wa Injili ukilinganisha na hapo awali.
Uimbaji unapanda. Kwa nini unapanda? Kwa sababu kila watawala wanatawala kwa nyakati. Ndio maana zamani alikuwepo Nyerere, akawepo Mwinyi, akawepo Mkapa, akawepo Kikwete. Saizi kuna Magufuli. Umeelewa? Na ndio maana unasoma unakuta kuna wakina Yohana, kuna wakina Petro, kuna wakina nani. Kila mtu alifanya kazi kwa sehemu yake kulingana na mafuta ambayo Mungu amemwekea. Kwa hiyo kama uongozi, yani kama serikali unavyoona inavyoendesha nchi na hata mambo ya rohoni yako hivyo hivyo.
Kadhalika, mwimbaji huyu hakusita kuzungumza juu ya tamasha hili la uzinduzi wa album lililofanyika katika kanisa hili la Nabii Yeremia.
Kwanza kabisa nashukuru kwa ajili ya tamasha hili zuri, limefanya vizuri kabisa. Nadhani limevunja rekodi. Nadhani kama mlivyoliona limevunja rekodi.
Sambamba na hayo, amewaomba wachungaji kuwapa nafasi waimbaji wanaochipukia kuhudumu madhabahuni.
Ningeomba watumishi wa Mungu mtoe support kwa waimbaji wapya na wageni wanaoanza kuimba. Wapeni nafasi wafanye kazi kwenye madhabahu, tupeni nafasi tufanye kazi. Mungu awabariki.
Naye mshereheshaji wa tamasha hili Bi Margaret Chilingo Zembuche ameeleza jinsi shughuli hii ya uzinduzi wa albamu ya Tumaini ilivyoenda.
Ninaitwa mwinjilisti, mwimbaji, MC na mwandishi wa kitabu cha Kanisa Lisiloonekana, Margaret Chilingo Sembuche. Kwa kweli shughuli ya leo kama ulivyoiona, tulikuwa kwa Nabii Yeremia hapa Arusha, ilikuwa nzuri, watu walikuwa umati wa watu walikuwa wamefurika. Shughuli kiujumla ilikuwa nzuri sana. Tumaini Mwasubila amependeza kweli kweli. Shughuli ilikuwa tamu kama ulivyoona, sio jambo la kawaida kwa ulimwengu wa leo. Watu wanasema vyuma vimekaza, lakini mgeni rasmi anatoa milioni 2, sio kitu rahisi. Kwa hiyo shughuli ilikuwa nzuri.
Kadhalika, mshereheshaji huyu ameeleza jinsi anavyoona ukuaji wa muziki wa Injili hapa nchini.
Kwangu mimi sioni kama unapanda au unashuka, ila naona watu wanamtukuza Mungu kabisa vizuri. Lakini pia niseme unapanda kwa sababu hata wale waliokuwa wanaimba Taifa au tuseme Bongo Flava, sasa hivi wanageuka wanamwimbia Jehova.
Mbali na hayo, amewaeleza watazamaji wa BTV namna watakavyowasiliana naye wakihitaji kufanya kazi pamoja.
Napatikana kila siku, mimi ninaishi Dar es Salaam, pale eneo moja linaitwa Mbezi Beach Africana, lakini pia ninaabudu kanisa la Anglikana Salasala, lakini pia najenga kituo cha ushauri wa masuala ya kisaikolojia Kibaha Picha ya Ndege. Nafikiri kitakuwa kituo cha kwanza kwa hapa Tanzania.
Hata hivyo, ametoa shukrani zake kwa BTV kwa ushirikiano wanaomuonyesha katika kazi zake.
Kwanza ninawapenda, ninaithamini sana kazi yenu. Nimefanya kazi na ninyi kwa muda mrefu. Mwanzoni nilikuwa nawakimbia na waogopa kwa maswali mliokuwa mnanipa. Sasa hivi nimewazoea, pamoja na kwamba mnanifuatilia kila ninapoenda. Kwa kweli kazi yenu ni njema, mmenisaidia kupata viewers wengi sana. Kwa hiyo pamoja na kazi nyingi ninazozipata, kwa mfano huko Arusha ni moja ya kazi yenu mlioifanya kwangu, mmenisaidia sana kupromoti kazi yangu. Kazi yangu ni njema, na watu wengi ambao wanaandaa shughuli kubwa waga wanatafuta MC ambaye kazi yake inaonekana kwa watu. Watu wengi wananiita Master MC, Mchaji MC, sijui majina mengi, wengine wananiita MC wa viwango. Kwa hiyo ukiandaa shughuli ambayo ni kubwa na unajua kabisa shughuli yako itakuwa ni kubwa, ni lazima utafute MC mwenye akili nyingi, lakini pia MC ambaye anajua kucheza na majira na nyakati, lakini pia MC ambaye ana mafunuo. Nafikiri ulikuwepo toka tunaanza shughuli. Kama leo ingekuwa na MC ambaye tu ni MC ili mradi, sidhani kama ingefana. Kwa hiyo ndio maana aliyeniita anajua kazi yangu. Sio rahisi utoe MC kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, umsafirishe, umlishe, umlaze. Kwa hiyo ukiona mpaka watu wanakutoa kule mpaka kufika mahali hapo, sio kitu rahisi. Wanathamini kazi yako, wanathamini kile ambacho Mungu amewekeza kwako. Namba za simu nawapa kila siku, si waga mnapoteza. Kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama kawaida, Margaret, baba yangu anaitwa Chilingo, kwa hiyo napatikana kwa jina la Margaret Chilingo Sembuche. Lakini pia ukija Dar es Salaam mara nyingi napatikana. Kwa sasa hivi ushauri bado ninajenga kituo. Kwa hiyo ukihitaji ushauri, ukihitaji kazi ya UMC, ukihitaji kazi ya uinjilisti, lakini pia ukihitaji kama mwimbaji, nafikiri vipande mtaviona watazamaji na wasikilizaji. Napatikana kwa namba ya 0686 84 70 16. Lakini ukitafuta WhatsApp tafute kwa namba ya 0717 16 31 46. Karibuni kwa MC wa viwango, karibuni kwa Master MC, karibuni kwa MC in charge.
Na haya ni machache kati ya mengi tuliokuandalia ndani ya BTV. Mimi ni Salome Naftali.
BTV Online, we do gospel first. Gospel first.